Kajole.
Huyu Pera anaitwa Haji Pera.
Haji Pera.
Eh.
Haya, Brother Davis, kama una swali lolote au ndugu yangu hapo juu kama una swali lolote.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Nakwambia Sefu, mimi ndo kwanza nimerudi, hata swali sina bosi wangu.
Yoyote hata ile ya kipindi cha nyuma cha maisha yake ambayo aliyopitia, kwa sababu ndo anamaliza story ya maisha ughaibuni.
Ah, okay.
Eh.
Watu wengine waendelee kuuliza maswali na mimi nitakuuliza baadaye kidogo.
Eh. Henry, karibu ulize maswali. Henry, karibu ulize maswali.
Cheers.
Anasema mkuu, sawa mwana wa Here.
Kaka nataka kuuliza, ibidi muulize yeye kwanza.
Henry.
Sefu, wewe wapi Sefu ndugu yangu?
Mimi bwana naishi Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa Amana hospitali, nimekulia hapa hapa na nimesoma hapa hapa na nimejenga hapa hapa.
Da bwana mkubwa ya mambo unayofanya yani kubwa sana, lakini mwanangu kasema yeye anamjua Haji Pera, sio Haji Pera
Karakata. Mm.
Mm.
akapatia barabara, sio kafli mahali Mpera 11, sio au jina jingine kama huyo ni Mtanga halisi, sema katokea juu juu jina la Anzwani Charles ule wenye Tamta,
Mm. Eh. Mm. Mimi Anzuani Tamta, Tamta, chuo cha Tamta.
ndo maana yake.
Eh, yani kwa muda niliokaa, au sio eh? Sidhani kama namjua.
Kwa sababu umetokea juu Kisosoro, umesema Kisosoro umetoka
Mimi nimetokea Sahare.
Sasa Sahare ina maana tulikuwa unamjua Athmani Makofia, au sio?
Eh, namjua Asman Makofia.
Mtu wa baharini.
Eh, namjua Asman Makofia.
Na ukiwajua hao lazima wajue wenye Tamta, yani waliotokeza Usagara, lazima wajue watu wa Masiwani, lazima wajue hao.
Eh. Mm. Mi Usagara yote mbona naijua Usagara yote.
Sahare sehemu gani?
Sahare, Sahare kwa Baba Ubaya.
Sahare, alafu kuna Usagara East.
Sahare kwa Baba Ubaya.
Okay.
Najua kwa Baba Ubaya.
Henry,
Hapana, sio vile kitambo. Lakini Sefu mwanangu, itabidi nikutafute.
Henry, Henry, uko wapi Henry?
Wewe uko wapi?
Ah, bwana, mimi itabidi nitoe siri tu hapa, sio?
Mm.
Mimi niko UK ndugu yangu.
Toboa tu. Eh?
Mm?
Mimi niko UK.
Ah, yuko UK. Okay.
Yaani wakina
Itabidi nitoe siri, lakini nimekaa hapa nimebonyeza hapa nikaona vitu vimekuja hivi, sio?
Mm. Mm. Sawa, sasa sisi
Lakini asili yetu Tanga, barabara za mitaa,
na
eh,
ukianzia barabara ya kwanza
ndiyo.
mm.
mpaka barabara ya 20. Na maana huyo akiongea sana, kuna mwanao mmoja juzi kutoka Mazabe Shulatewa Bengu itakuwa pia kutibu wewe, sio?
Mm. Eh. Bengu. Bengu alikuwa anauza unga. Sawa sawa kabisa. Namjua Bengu.
Kuna Bengu, kuna Marami, kuna Mzamilu,
Marami sasa hivi ni mwenyekiti wa mtaa.
Saidogo ya mitaa Chopageni ya kwenu.
Eh, Mwarami mwenyekiti wa mtaa sasa hivi.
Nani?
Mwarami
Marami kadedi bara tatu bwana.
Kadedi, lakini amededi, alikuwa mwenyekiti wa mtaa, aliacha kuuza unga.
Hiyo nakubali sawa.
Ah, sawa sawa.
Yaani mimi nakwambia Kitanga, Sauji si ndio alikuwa ndo meya wenu wewe.
Eh. Eh, Kasim Kisauji ndio.
Sasa hapa mimi nina mpango, alafu sasa tutashirikiana. Alafu mimi nakuchana live. Unajua katika ulichokiongea cha kuweza kuwasaidia ndugu zetu, ushanifahamu eh? Mimi sijui kama yeye Muislamu au Mkristo, lakini dini ndio hizo hizo, sio? Ni Zaburi, Injili, Taurati and Qurani zote zinakubalika.
Muamini Mungu ni mmoja tu basi.
Eh?
Kuamini Mungu ni mmoja tu basi.
Waamini Mungu ni mmoja na mitume yake uijue.
Eh, ndiyo.
Zaburi, Injili, Taurati and Qurani ni vitabu vya Mungu hivyo.
Vitabu vinne hivyo eh.
Walivipokea Wakristo, walivipokea Waislamu, ushanifahamu eh?
Mm.
Isipokuwa tu ni maadili, sio?
Ya.
Kuna kitu kimoja hapa tutakifanya.
Mm.
Unajua sehemu za Soba Tanga ziko nne.
Mm.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Ziko nne Tanga.
Ndio.
Pale sisi inabidi tupeleke walimu wakawafundishe ndugu zetu walioathirika, kwa sababu nyie kawaida mnakuwa mnachukua tu. Tukiwapeleka, sio maswali hapa tena ni story.
Mm.
Tukiwapeleka na yule mwalimu tukimpeleka pale sisi anahitaji 10,000 tu, 1,000 ya kwenda, 1,000 ya kurudi, nyingine ya muda wake, kwa sababu sisi hatuwalipi hawa watu, alafu vyuo tunavyo. Yaani Sefu inatakiwa usimame tu msikiti wa Ijumaa pale umwambie yule mtoto nani Alisale, ushanifahamu eh?
Mm.
Hukujui huko sio? Anyway, hukujui. Bwana pale Alisale, yani kana Sharifu wao, usimame au uende pale Tamta
Sijui huko.
Ndio.
umwambie tunataka mwalimu mmoja akafundishe ile soba nusu saa tu.
Ndio, ndio. Ndio.
Usefu wewe kama ni vipi, yani mawasiliano yaendelee tu, kwa sababu kusaidia society kitu kimoja kikubwa sana unajua eh? Alafu hizo ndo baraka zenyewe, hizo ndo neema zenyewe, yani hizo huondoa hasada, huondoa kila kitu.
Mm. Mm.
Yani jambo unalofanya mwanangu Sefu, Bwana Mungu akuzidishie sana, tena akuzidishie sana, yani machozi anaweza akontoka.
Kabisa kabisa. Mm. Amina, amina kwa sote inshallah.
Wallahi billahi tallahi, yani kama ni dua kama unapata wale watatu,
Mm. Mm.
Mungu akubariki ndugu yangu.
Tunajitahidi kujitolea, lakini hata kwa sababu mimi ndo nimeanzisha hichi kipindi na sasa hivi hichi kipindi kina takriban mwaka. Tumeanza mwezi wa 11, mwezi wa 10 mwishoni, lakini rasmi tukaanza mwezi wa 12.
Eh bwana,
Kwa hiyo ina maana mpaka mwezi wa 12 mwaka huu, ina maana hichi kipindi cha maisha ughaibuni kimetimiza mwaka mmoja.
ndio. Ngoja, lakini kama jina umelichukua hapa, unajua maisha ughaibuni.
Mm.
Kwa mtu mmoja alishampigia simu mimi, sio
Mm.
iko Bagamoyo, alikuwa na kipindi kama hicho.
Mm. Mm.
Aka hivi vikawa vitatu. Kuna yule mwanamke mnene kidogo samani,
Mm.
soba sijui house, alafu kuna mtoto yule mmoja wa Bagamoyo anachukua stori za mabaharia.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Ili jina kwanza ilibidi ulibadilishe.
Na mwingine South Africa.
Jina umeiba bwana. Mimi nitakwambia ukweli tu.
Jina sijaiba.
Kuna mtoto mmoja anashughulika na hii habari, wewe kama mfuatiliaji, anafuatilia hizi habari kama hizi, lakini yule mtoto yuko Bagamoyo, sio?
Eh. Mm.
Kama unakumbuka. Alafu yuko ile anaitwa nani? Soba House. Sijafuatilia kitambo eh? Soba House.
Ili jina sikutoa mimi wakati naanza kufanya rekodi ya Steven Seagal, ambayo ukiingia kwenye YouTube yangu ukiangalia story ya Steven Seagal, wakati tunaanza kurekodi nikawa tunasema hichi kipindi narushwa kwenye TikTok, tukiiteje? Sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Faisal akasema kinazungumza nini hicho kipindi? Akamwambia huyu mtu ni baharia ambaye yuko anakwenda, ni watu ambao wanasafiri kwenda nje South Africa wapi wapi. Akasema basi tukiite maisha ughaibuni, kwa sababu maisha ambayo ya ughaibuni. Lakini sasa mimi vipindi vya wenzangu tofauti na vyangu mimi. Wenzangu wao wanadokoa dokoa baadhi ya maneno wanaweka, yaani wanachagua vile vipengele vizuri wanaviweka. Lakini story ya kipindi changu mimi ya maisha ughaibuni inaanza A to Z. Ina maana maisha yake anazungumzia yeye ni yote toka alivyoanza akiwa kabla hajaanza kuvuta unga, alivyoanza kusafiri, mpaka alipoingia kwenye uvutaji wa unga, mpaka kuiba, mpaka kuja kutoka kwenye masuala ya unga pia, na mpaka kuja kuonana na mimi. Tofauti na wale wenzangu wao wanachofanya wao, wanaambia tupe story ya maisha ya hivi.
Haya, nilipenda tu story. Sema kaka kusini wewe.
Mm.
Yeah.
Muulize huyo kaka kusini, kaka kusini wapi?
Ndio. Mimi nimekaa Cape Town.
Umekaa Langa, umekaa Gugulethu, umekaa wapi?
Yes, nimekaa kwa Langa yenyewe, nimekaa Gugulethu NY11.
Ndio.
Nimekaa Woodstock Kent Street.
Wache. Kwa hiyo Maharage unamjua wewe?
Maharage mimi namjua vizuri sana. Maharage kwa barabara 6.
Ndio.
Ya, namjua Maharage.
Nimekubali. Eliasi mkongwe.
Namjua vile vile.
Alafu yule mmoja si tuko marehemu sasa hivi yule jitu kubwa kadedi yule sasa hivi.
Nani huyo? Jitu. Jitu yupo. Yupo Jitu.
Na hiyo sema, unasema unahitaji Lusiti, na maana hapa tukisema bwana oya chana kwa mwe Vice track numbers hiyo unaijua, sio Mpumalanga hiyo unajua maana
Anajua kila kitu, kashakaa jela, anajua kila kitu.
Pole sana, yani wewe wote.
Mi labda umesikia bro Hansi, wewe hujatembea bado kwenye peji yangu ya YouTube bado eh?
Eh. Mm.
Sasa ili jina liliandikwa hapa juu Bab Seif ili hapa, umeona hili?
Ndio.
Ukiingia kwenye YouTube ukiandika hilo jina utapata story ya huyu jamaa kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 365.
Sawa. Mm.
Utapata kujua maisha ambayo alipitia ujamaa, alivyohaswela, alivyofanya mauaji mbalimbali kupitia madawa ya kulevya. Kwa hiyo sisi anafundisha jinsi madawa ya kulevya jinsi alivyokuwa na athari mbaya mpaka anakupelekea unaua mtu kwa bila sababu yote kwa ajili ya kwenda kuvuta unga tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaelezea athari ya madawa ya kulevya.
Tunachoangalia mfano kama nakupa mfano mdogo tu, 10,000 tu, ambayo ni sisi tukiwa watu watatu, watu wanne, actually ni 8,000, nisema uongo, ni 8,000. Tukiwa watu wanne tunatoa buku mbili kwa siku, ushanifahamu eh? Kwa wiki tunawasaidia wanapata elimu katika ile community waliokuwa nayo, ile sober house, kwa sababu hao wanachukua tu, yaani wewe mimi na wewe akili zetu zinaendana, lakini nangu nichokifanya ni da, lazima kuambia Mungu kiasi gani, yani machozi yanataka kunitoka mshikaji wangu, kwa sababu kaka yangu mwenyewe ameathirika na jambo kama hilo. Mimi unaambii kitu, unaambii kuanzia kwanza kwenye kuvuta kwenye pua, ukanaambia kupeleka kwenye foili, ukanaambia mpaka mtu anakwenda mpaka anapiga sindano, utanifahamu eh?
Sisi kusnifu, kupiga bati ile.
Una yani hiyo vitu mimi unaambii wewe, yani Sefu kwa sababu huko hujapitia, unaambii kabisa. Alafu mimi mteja mimi nampa hela. Kwa sababu gani nampa hela? Mimi nampa huyo ili nisaidie maisha, asiende kuchukua saiti mira. Akichukua saiti mira akipigiwa zegele kadedi. Nimekaa kama nimelala hivi nasikiliza bwana, tuko wapi kule Msasani, tukimbia bichi chini, nasikiliza tu na hii kumbe hatari eh.
Basi sasa umesikia Hansi?
Nasikiliza tu.
Sasa wewe ukitaka story ambayo mpaka itakusisimua utalia, ingia kwenye YouTube uandike hilo jina, alafu muangalie huyu Ras Kajole, kuna Tiles, kuna watu mbalimbali ambao nimewahoji. Ukipata story zao.
Sasa huyu Kajole huyu Kajole gani? Kwa sababu Kajole anajulikana Kitanga mjini, wanatokea barabara ya pili.
Kajole wa barabara pili mteja namjua.
Pale nani yule mpiga ngumi?
Mimi hapa ni
Mpiga ngumi nani yule? Ngoja mpiga ngumi mnamjua yule.
nani?
Mpiga ngumi nimemsahau jina ule. Mweupe ule. Nani yule mpiga ngumi yule?
Nani, ngoja nikwambie sasa. Mnyamisi Boxer.
Mwambea. Mwambea.
Mwambea kuna Mnyamisi Boxer.
Mwambea.
Mwambea namjua.
Acha Nyamisi Mwambea.
Namjua Mwambea.
Siko sahari ana Mwambea ndo pale ndo kwa kina Kajole. Sasa hivi nikashangaa huyu Kajole katoka Kajole gani?
Mimi sasa ni Kajole Mtanga, lakini mi kabila yangu ni Mngoni. Mama yangu anaitwa Fatuma Bulushi, mtu wa Pangani Tanga.
Sasa unaona bwana, kumbe family bwana, hiyo burushi yani inaingia mule mule ndugu yangu. Hapa Sefu tufanye hivi. So, tuongee sometimes tuongee kiu tufanye hivi. Huyu ana shughuli mpaka sasa hivi. Unafahamu eh? Lakini ana trustworthy. Kizungu kisipande, ana trustworthy. Umeelewa? Mimi maisha yangu nimeishi nusu huko nusu huko. Sasa hivi 49. Huyu ana trustworthy. Tulichokifanya ni vitu vya shughuli za yeye kufanya.
Inshallah.
Alafu yeye atatafuta walimu wao, maustazi, inshallah ya. Atatafuta maustazi, yeye huyo atakuwa anaingia msikitini Ijumaa anawaambia kitu gani 10,000 kwa wiki, watu wawili wakitoa tu, yani watu wanne wakitoa 2,000 2,000. Tusiangalie hela kubwa eh.